Wale mabwana wakati tuko pale, zile vurumai unazozisikia mitandaoni na unazoziona ni siasa za kimpira. Siasa ambazo Sports Arena sisi mimi ndo nadili nazo.
Za kimpira. Ndio department yako hiyo.
Yes. Sheria kwenye bench la wachezaji lazima akae mtu ambaye anahusika na mchezo. Si ndio?
Ndio.
Mtu ambaye anahusika na nini? Na mchezo. Asihusika hapaswi kukaa katika lile bench, si ndio? Sasa wakati mpira unaendelea kwenye kiwanja na ndugu zetu washatanguliwa kidude. Sijua tena. Afu akaonekana mjomba Fisto kalala mwana wa Mayele anakosa magoli ambayo hata haeleweki. Sasa upande huko karibia ambao alokana msemaji ambaye anahamasisha alikaa jukwaa ambalo lipo karibu na mashabiki waliokana kijani na njano. Sasa wale mashabiki wakawa jicho lao lipo kwenye lile benchi, afu walikaa nyuma ya benchi la timu pinzani kutoka TA, vijana kutoka TA. Sasa kuna mtu akawa anamuona yule mtu kila wanaposhambulia iza ndani, jua watu hawana, kila anaposhambulia huyu mtu mbona kama kwenye kibegi ana kitu gani?
Kuna nyaya fulani hivi.
Huu vipi? Kwa hiyo watu wana huyu mtu mwashika nyaya sisi hatuelewi leo, sio tena kibongo bongo. Wako na haiwezekani. Watu wakaanza, unajua zile, mwisho akabidi wamwambie msemaji. Bwana wewe sio msemaji wetu. Ule mtu vipi pale? Bwana mtu eleke tu, sio bwana yule mtu.
Sio kocha, sio nani.
Sio kocha sio. Kwa mpaka half time ndio kiduda kichomoke. Kwa hii ngoma ngumu. Ndio kabidi yule mama ndo ainuke sasa aende kwenye jukwaa kubwa.
Kumbe hakuwepo pale.
Akopo pale yuko huku jukwaa upande mwingine.
Pembeni huku.
Sasa anainuka pale kuna jukwaa kubwa, anafika paka pale jukwaa kubwa. Anaambia jamani, kwani sheria ya kwenye benchi inatakiwa mtu ambaye mshabiki anaruhusiwa kukaa? Sasa ndo akainuka mwamba mwingine sasa, yule mwamba mwingine ndo akainuka sasa, ushamjua huyo mwamba. Akaamba wewe uko huko, usisogee hapa.
Sisogea.
Hapa kuhusu. Vizuri. Sasa uko huko. Hapo sijui wewe naye asili yake. Au jua asili yake yule?
Ipi?
Asili yake
Acha, acha.
ule mtu aniliu.
Acha, acha, acha.
Hebu mwache, mwache.
Ule shakuulizwa ule na mwandishi. Bwana vipi kuhusu mpunga timu za wanawake? Akaambia kwani wewe una timu? Wewe inakuhusu.
Mimi natoka.
Wenye timu wenyewe wanajua.
Kwa kama rudi.
Mimi natoka onea.
Huko huko. Sasa ndio sasa mimi nitatoka vipi wakati mimi nimekuja hapa kuongea vitu vya kimsingi?
Shika adabu yako.
Unasema naye uingie na kidogo naye jazba. Vitu vya kimsingi yule mtu anahusika vipi pale? Mtu si kio bana. Huyu hii itakuwa shari sasa hii. Au nataka sisi mtu hujumu au vipi? Mtu kama unajua kama kama pale.
Sports Arena.